Sasa kuwatoa mimba na kuweka sheria halali kuhalalisha tendo hilo la kukataa Kristo kuzaliwa kati yetu, kukataa kazi ya uumbaji, kumfukuza Mungu kati ya wanadamu. Utoaji mimba ni kitendo kinachomuua binadamu bila kuelewa hata Mungu ana malengo gani naye. Na leo yanatetewa hata na mabunge, hata na viongozi wakubwa wa kimataifa. Na katika kumkataa mtoto anayeomba kuja kwetu kama Kristo, ambaye ni mkombozi wetu, tumeingia katika hali sasa ambayo tunabomoa hata njia za ujio wa watoto. Mahusiano ya binadamu ambayo yanaondoa kabisa nafasi ya Mungu kuendeleza kazi ya uumbaji. Wengine mnayaita ndoa ya jinsia moja. Hakuna ndoa ya jinsia moja. Ndoa ni moja tu. Hata katika mahangaiko yake ni uhusiano wa mke na mume, binadamu, na sio binadamu na mnyama wa kike au binadamu wa kiume na mnyama wa kike. Na kama tumeshindwa kuyatenda hayo kwa wanyama, imegeuka sasa kati yetu na kupiga kelele jambo hili lihalalishwe. Na katika uchafu huo sasa tunaomba tupewe na baraka, uje nikubariki katika hilo ambalo halina matumaini yoyote. Ni bora uniletee jiwe nitabariki, ukajenge nyumba imara, kuliko hali hiyo ambayo tunafikia sasa na kupigania na kuona ni haki. Anakuja kwa walio wake na walio wake wamemkataa. Binadamu tumefikia utimilifu wa kumkataa Mungu, na hatuwezi kumkataa Mungu bila kukataa ubinadamu wetu. Hali hiyo inadai Mwokozi. Na tunapompokea Kristo katika Noeli hii, tuombe atuepushe na hayo yanayowekwa kimkakati hata kwa lengo la kuangamiza binadamu. Kuna mikakati ambayo inaendelea, mingine ni ya kiuchumi. Wako wanaodai kwamba leo maskini mkipungua mkafikia idadi fulani, basi matajiri walioko duniani wanaweza kuwatunza bila shida. Na ndio maana mojawapo mkakati wa kuingiza tabia kama hizo ambazo siri yake nyuma ni kuondoa ubinadamu, kupunguza idadi ya watu, zinatetewa kwa nguvu kubwa. Na hilo linaenda kuunganishwa hasa na utoaji mimba, lakini vile vile na manyanyaso mengine ambayo yanaendelea, yakiwemo vile vile hali ya kukosa usawa katika hata kugawana na kutumia rasilimali ambazo Mungu ametupatia, na zikawafanya wengine matajiri kuliko wenzao, na hawa sasa wanaona duniani pana banana, binadamu wapunguzwe ili wao wawe sasa utukufu. Na hao wanaofanya hayo wamekwisha kausha kisima hiki cha kuleta binadamu, cha kumleta Kristo kwa walio wake, kwa njia mbalimbali walizofanya, na sasa kuingia kugandamiza wengine, na imefikia hata asiyekubaliana na hayo ananyanyaswa sasa kiuchumi. Tunahitaji mshikamano wa binadamu, tunahitaji kumtetea Kristo aje kwa walio wake, na atakuja kwa binadamu anayezaliwa leo katika nyakati zetu hizi. Jambo la nne linalomlazimisha Kristo kuja na kutwaa mwili Ni kwa sababu yeye mwenyewe ni sehemu ya ubinadamu kwa njia ya umwilisho, kama anavyojifunua katika Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa 14. Anakuja kutafuta ubinadamu ulio sura na mfano wa Mungu, azimio aliloliweka mwanzo tangu walipoamua kumuumba binadamu. Tunasikia utatu wakikubaliana na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Hakubali Kristu kupoteza sura na mfano wake, na ndio maana katika nyakati na sura zozote bado anakuja kwetu. Adhimisho hili bado lina nafasi ya kumruhusu Kristu aendelee kuitafuta sura na mfano wake, aendelee kuingiza umungu katika ubinadamu ulioanguka, binadamu aliyetafuta kuwa sawa na Mungu na hata kuchukua madaraka ya kimungu. Anakuja kuituliza kiu hiyo, anakuja kutuonyesha tunaweza kuwa sawa na Mungu, lakini si kwa mapinduzi, bali kwa upendo na kusikiliza sauti ya Mungu. Ndiyo maana hata baada ya anguko Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Anasema, niko huku, nilisikia sauti yako nikajificha. Mungu anauliza kwa mshangao, je, umekula lile tunda? Umekula lile tunda? Mungu hakuwa mjinga kiasi hicho kwamba hakuona hawa wakipanga mkakati wa kumsaliti, lakini hakutaka kuingilia uhuru kamilifu aliowapa wanadamu. Na ndio maana hata katika nyakati zetu tukiamua kula tunda tunaweza kula, lakini linapoharibika tunajiuliza Mungu alikuwa wapi? Ametupatia uhuru. Wako wenzetu wameamua kula tunda lao la amani kiutani utani, wanaanza na hatimaye inatokea vita na mauaji, vita na mauaji. Wiki mbili zilizopita nilisafiri, nilikuwa Abidjan kwa Ivory Coast. Tulipofika, kati ya kitu cha kwanza walichoona kutupeleka kwenda kuona katikati ya mji ni makao aliyokuwa anaishi rais, ambapo walipigana vita na kuuana watu wengi, na sasa wameacha kama mahali pa kukaribishia wageni, lakini wameanza taratibu kwa kuchezea amani. Tusione hao na wengine wote, na hata Mashariki ya Kati, njia waliopitia ni hiyo ambayo mara nyingine tunajaribu kupita, kubaguana, kumwona huyu si wa kwetu, kumwona huyu ana tonge kubwa zaidi kuliko letu, kutaka kujitwalia chote na kukifanya kiwe chetu, ni hatarishi kwa amani tunayoifurahia. Kwa nawaambia jana kwamba nilipoingia pale Abidjan Airport, wakati nakaguliwa airport passport yangu ili nigongewe sasa muhuri wa kuingia nchini, yule askari aliniangalia, akaangalia passport yangu, akaniambia, "A man of peace, are you from Tanzania?" Ananiambia, mtu wa amani, unatoka Tanzania? Nikamwambia ndio. Akaniambia karibu sana. Hakuniuliza umekuja kufanya nini, ambayo ni maswali ya kawaida unapoingia nchi ya watu. Umekuja kufanya nini? Utakaa kwa muda gani? Akaniuliza tu, mtu wa amani. Akapiga hati yangu ya kusafiria muhuri na nikaingia nchini. Wako watu wanaotamani hilo na wanaliona tumelibeba na kulivaa. Na lingine dogo ambalo pia aliniongezea, alitupongeza kwamba sasa tunainuka vile vile katika mpira. Unajua wenzetu wale ni nchi ya mpira wa miguu, na hivi karibuni tutakwenda kucheza kule. Mambo kama haya ambayo yanaleta mshikamano tunayabeza leo, amani yetu.
Njia hii ya kubaguana kwa vyama vya kisiasa, kutoheshimiana kwa sababu ya kisiasa, kutoheshimiana kwa sababu ya uchumi, kubaguana kwa sababu ya nafasi tunazoshikilia ni hatarishi. Inaua mpango mzima wa binadamu kuwa sehemu ya ukombozi wa binadamu mwenzake. Kristo anayashinda hayo ambayo yaliwaangusha wazazi wetu wa kwanza. Walitafuta utukufu wakamwasi Mungu, anauacha utukufu aje kumwokoa binadamu. Ni moyo wa utumishi, moyo wa kujitoa kwa ajili ya wengine na kuelewa kila tulichopewa ni dhamana, na humo tukapata vile vile wokovu wetu.